E bwana, nikukaribishe tena Anova Films. Kabla tujaanza uchambuzi huu, bonyeza neno subscribe ili kuonyesha sapoti yako kubwa. Sasa ukiangalia bwana, michezo hii hapa ambayo anaifanya Baba Karobo pamoja na Mdoli na mtoto wao Yohani ni michezo ambayo sidhani kama wengi wanaifanya hapo, watu wenye familia ama watu ambao wako kwenye ndoa wakiwa na watoto mara nyingi muda kama huo, yani mtoto anapewa simu angalie video alafu wao wanaendelea kufanya mambo yao. Sasa hayo sio yaliyotuleta siku ya leo, ndugu wapenzi watazamaji. Kitu ambacho kimetuleta siku ya leo ni kuzungumzia namna ambavyo kumekuwa na vikwazo vingi sana katika kuhakikisha kwamba Mdoli anajifungua. Wote tunatambua kabisa kwamba muda wa kujifungua wa Mdoli miezi 9 tayari imeshafika na inakaribia miezi ya kutosha, yani zaidi ya miezi 9 ile inayosemekana kwamba mwanamke anatakiwa kujifungua. Sasa imeonekana kabisa kwamba ili aweze kupata msaada na kujifungua salama kabisa, inatakiwa dawa ambayo itapatikana kwenye msitu wa maajabu, na watu ambao watahusika kumpatia dawa hiyo ni watu ambao ni maadui zake. Sasa Sonia kwa sasa amepata majanga kutokana na kwamba ngoma yake imeamka, yani kifupi ni kwamba kale ka ugonjwa kanakoogopeka siku zote kameamka. Sasa hii hapa ni mbaya kwa sababu siku zinazidi kwenda na msaada umepatikana kutoka kwa binti ambaye anaitwa Kisoda. Sasa mara baada ya kupata huo msaada, tayari kuna kipingamizi kingine ambacho kinajitokeza na sio mwingine ni Kimbulu. Yes, sasa wengi wameangalia mwishoni kabisa mwa episodi hii wameweza kuona kabisa kwamba kuna vita ambayo inakwenda kupigwa hapo kati ya Kisoda pamoja na Kimbulu. Sasa ni nani ambaye ataibuka kuwa mshindi? Nafikiri kwamba Kisoda pamoja na kwamba nguvu zake sio nyingi ukilinganisha na nguvu ambazo Kimbulu yuko nazo, nafikiri kwamba yeye ndiye ambaye ataibuka kuwa mshindi, kwa sababu siku zote mtu anayepambana dhidi ya ubaya siku zote anaibuka kuwa mshindi, pamoja na kwamba ana nguvu ambazo sio nyingi. So nafikiri kwamba Kisoda atashinda vita hii kati ya Kimbulu na yeye.